Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nina darasa ambalo ningependa tuongee, tuzungumze ili liweze kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu ya kiroho. Baada ya utafiti nikagundua asilimia karibu 90 ya Wakristo wengi wameokoka, lakini maisha yao ya wokovu hayana matokeo mazuri. Na neno la Mungu linatushuhudia kwamba tunapokiri kwa kinywa, tunapomkiri Kristo na tukaamini moyoni mwetu, ina maana tunaokoka. Lakini kwa kinywa mtu anakiri, lakini kwa moyo mtu anaamini ili apate haki. Na haki ya ufalme wa Mungu ni haki ambayo inahusu hazina zote. Maana maandiko yanasema sisi ni warithi pamoja na Kristo wa ahadi ya Ibrahimu. Lakini pia neno la Mungu lingine linasema kwamba utukufu aliopewa Yesu Kristo ametuachia sisi. Na nataka nikwambie, kukupa mtu mamilioni ya hela na kukupa mtu Roho Mtakatifu, bora umpokee Roho Mtakatifu wa Mungu kuliko mamilioni ya hela. Kumbuka Mungu, Roho wake ni Roho wake mwenyewe au Roho wa Kristo mwenyewe. Yule Roho ni hazina ya mambo yote unayoyahitaji hapa duniani. Yeye ni Mungu mwenyewe, ila amekubali kuachilia roho yake ikae ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana alisema, mwanadamu atanijengea nyumba gani? Hakuna, mimi nakaa kwenye moyo. Na mpaka umruhusu Mungu aingie ndani yako, uishi maisha yanayompendeza yeye, ndipo utaweza kudumu naye. Wengi tunampokea Roho Mtakatifu, labda tumeokoka, tukabatizwa, tukajazwa Roho Mtakatifu, lakini baadaye yule Roho Mtakatifu tunamhuzunisha kwa maisha ya dhambi, uzinzi, ukahaba, uasherati, mawazo mabaya, kutosamehe, chuki, hasira, manunguniko, maisha ya ugomvi, kukosa maelewano na ulaghai. Sasa ili uweze kushinda duniani, ili uweze kupata matokeo ya kimwili na ya kiroho, unamhitaji Roho wa Mungu. Kumbuka Mungu ameumba mbingu na nchi, fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Chochote unachokijua, na hata yule Roho aliyemfufua Lazaro, aliyempandisha Yesu mbinguni, aliyemfufua kutoka kwenye wafu, ndo huyo huyo Roho Mtakatifu. Na huyo huyo ndo tumepewa kama zawadi. Ndio maana siku moja neno la Mungu moja likanishangaza. Ukisoma Mathayo 7:7 na kuendelea pale 8:9, akwambiaje? Omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini akasemaje? Mtu hawezi, kama wewe mtu huwezi kumwomba baba yako yai akakupa nge, au ukamwomba samaki akakupa nyoka, au ukamwomba mkate akakupa jiwe. Kama yule baba wa duniani ambaye yeye ni mtenda maovu anakuchagulia kukupa kilicho chema, akasema hivi, je, hatozidi Baba wa mbinguni kukupa Roho Mtakatifu? Hatozidi Baba wa mbinguni kukupa mema? Roho Mtakatifu ndo mema yoyote unayoyajua, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ndo amebeba utukufu, utajiri, heshima, kibali, neema ya Kristo. Ndio maana unapotembea na Roho Mtakatifu kuna ishara nyingi utaanza kuziona. Utaweza kunena kwa lugha, utaweza kuwa unaomba, unasikia kama moto unawaka ndani yako. Unaweza kuwa unashangaa kama ishara mbalimbali za viungo mbalimbali zinaanza kucheza, mara jicho hili, mara kidole hiki. Kwa hiyo hizo zote zinakuwa ni ishara za mawasiliano ya Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu yupo, na Roho wa Mungu huwa anawasiliana kwa ishara au kwa sauti au kwa ndoto au kwa maono au kwa namna yoyote ambapo Mungu anahitaji kuwasiliana na wewe. Kwa hiyo basi, ningeomba rafiki yangu, anza kupenda vitu vya rohoni zaidi kuliko vya mwilini kwanza. Ukiwa na vitu vya rohoni, ina maana vya mwilini vitakuja. Wengi makanisani wanatufundisha zaidi kupokea vitu vya mwilini na tunakosea, na vitu tunapopambana na vile vyenyewe hatupati. Hata tukipata hatuwezi tukavitunza, kwa Sababu hatuna ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu. Maisha ya mwanadamu yeyote ili ashinde, lazima ashinde rohoni. Unaweza kushangaa upo unapambana kimwili, lakini kila siku unaota upo kijijini, uko peku, unaziniwa, unalishwa vitu. Ina maana hata zile baraka zako zitaondoka. Lakini unapomjua Mungu zaidi, ukapenda kujazwa Roho Mtakatifu, ukapenda upendo wa Mungu tembe nao, ina maana utashinda rohoni. Kwa hiyo hata baraka zikija mwilini utaweza kushinda. Maisha ya mwanadamu yeyote anayeshindwa kumpenda Mungu kwanza akapenda vitu, huyo ni mtu ambaye ni kipofu, anaongozwa na kipofu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Maandiko yakasemaje? Labda tujikumbushe neno. Maandiko yanasema mwanadamu hawezi akawatumikia miungu wawili. Atampenda huyu, atamchukia huyu. Mungu pia akasema mwanadamu hawezi akamtumikia Mungu na mali. Sisemi kwamba mali ni kitu kibaya, hapana. Napozungumza hivi ni kwamba wengi, kuna watu wanaabudu fedha, wanaabudu vitu vya duniani na wanamtafuta Mungu kwa ajili ya vitu vya duniani na vitu vya rohoni ambavyo Mungu ni roho, wanashindwa kuvijua. Kumbuka Mungu wetu ni roho. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Mungu wetu ni roho, wanaomtafuta yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Ndio maana siku moja alikuwepo mama mmoja ambaye alikuwa anadaiana na adui yake. Sasa alikuwepo kadhi mmoja, kadhi tuseme ni hakimu, yeye aliyekuwa amewekwa kwa ajili ya kuhukumu na kutoa haki za watu kama mahakimu tunaowajua siku hizi. Sasa yule hakimu alikuwa hamjui Mungu na alikuwa ni mpenda rushwa. Bila rushwa ina maana asingekuhudumia. Sasa yule mama alikuwa ni mjane na ni maskini, alikuwa hana uwezo wa kutoa rushwa ili aweze kupewa haki yake na adui yake. Alichokifanya yule mama, akawa anamfuata kila wakati, kila wakati, kila wakati. Sasa yule kadhi baadaye akaona sasa huu umekuwa ni usumbufu, akajisemea moyoni, ni kweli simchi Mungu, lakini huyu mama kwa sababu ananichosha kwa kunijia, ngoja nimpe haki yake. Ni kweli akampa haki yake. Mungu akasemaje? Kama kadhi dhalimu asiye mcha Mungu, kwa sababu huyu mama amemsumbasumbua akampa haki yake, je, hatozidi kuwapa watu mema wale wanaomlilia usiku na mchana? Lakini akasisitiza jambo moja, akasema, je, akija ataikuta imani duniani? Nikiwa na maana gani? Kwamba ni kweli unaweza kumwomba Mungu akutendee muujiza kama yule baba ambaye alikuwa na ugonjwa wa miaka 38, Mungu akampa muujiza. Na yule dada aliyekuwa na zini akampa muujiza, kweli hakuuawa. Lakini si walipotaka kuondoka au baadaye akamwambia, nenda msitende dhambi tena, mabaya asije akawakuta. Sasa lile neno la kusema je, akija ataikuta imani duniani, ina maana je, akija atawakuta watu kweli wanampenda Mungu au wanapenda vitu? Kwa sababu asilimia karibu 90 maombi ya watu wengi ni kuomba vitu vya kimwili. Hii ina maana gani? Ni kama yule mama, yeye alikuwa anapambania vitu vya kimwili, lakini Mungu anaonya, ni kweli unapenda vitu vya kimwili na ukimwomba Mungu kama ni gari, nyumba, nini, anaweza kukupa. Lakini je, akija atakuta upendo wake? Atakuta watu wanasoma neno lake? Atakuta watu wameshika sheria yake? Kuna watu unaweza ushangae ni mtu anavaa kimini, anavaa uchi, lakini Mungu anaweza kumpa muujiza, kwa sababu Mungu anaweza kugawa muujiza kwa mtu yeyote. Kama yule alikuwa ni mwenye dhambi, lakini Mungu akampa muujiza. Kwa hiyo muujiza usikupe wasiwasi wa kuhisi oh, basi hapa Mungu ananipenda, labda nipo kwenye njia sahihi. Unaweza uwe mwenye dhambi upokee muujiza tu na haina shida. Unaweza uwe mwenye dhambi na pepo lifukuzwe ndani yako, haina shida. Unaweza kuwa mwenye dhambi na utolewe unabii tu, haina shida. Ndio maana siku moja wale watu waliopanga foreni kutaka hukumu siku ya mwisho, wale wengi Mungu akawaambia, ondoka kwangu nyewe watenda maovu, maana mimi sikuwajua. Maana walienda na kigezo kimoja, oh, tumetoa unabii kwa jina lako, tumefukuza pepo, mara oh, tumeponya wagonjwa kwa jina lako, mara oh, tumetenda miujiza. Lakini akasema ondoka, kwa sababu hivi vitu visikuchanganye. Ndio maana wengi wanakimbilia makanisa muda mwingine ya uongo, wakihisi hivyo vitu Ndo nguvu pekee ya Mungu na uzima wa milele. Kupokea uzima wa milele, unaweza uwe na kanisa au ndani ya kanisa hata la watu wawili au mtu mmoja, lakini kanisa likiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo utashinda, kwa sababu utafundishwa njia sahihi na injili ya Kristo ya kweli. Maisha ya wanadamu hapa duniani wasipojua wakaelewa wakatembea na Mungu vizuri, wengi wataweza kuishi maisha wanahisi wana Mungu, lakini wengi wataachwa na kulia na kusaga meno. Lakini maombi yangu makubwa, anza kumpenda Mungu, kumpenda Bwana Yesu na kumpenda Roho Mtakatifu. Kuhitaji zaidi kuomba vitu vya rohoni kuliko vya mwilini. Ukishakuwa na nguvu ya rohoni, hakuna adui anayeweza kuzuia maisha yako. Ndipo utaweza kushinda ndoto. Unaona unakimbizwa, mara unaibiwa, mara unateswa, mara majoka yanakuuma, mara vitu vichafu, mara uko peku, mara unajisaidia, mara unazini. Hayo yote utaweza kuyashinda ukipenda vitu vya rohoni, ukaishi maisha matakatifu, ukasoma neno sana, ukalitafakari na kuliishi, ukapenda kuomba, ukanena kwa lugha, ukapenda kuishi maisha ya kuwasaidia yatima na wajane na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuishi maisha kama mtu huko mbinguni, maisha yasiyo na uchungu, maisha yasiyo na mawazo mabaya, maisha yasiyo hukumu, maisha yasiyoacha kusamehe, maisha ambayo Mungu anajitukuza ndani yako. Ngoja nikwambie rafiki yangu, ukianza leo kutengeneza hali ya moyo wa Mungu kwenye maisha yako, ukakubali sheria ya Bwana ndio ikuongoze na ukajitenga na uovu, nakupa uhakika hakuna mchawi wala mganga wala tatizo wala magonjwa atakayochezea maisha yako tena. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, utathibitisha hichi ninachokwambia, na hapo ndipo utashinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.